Wamesema wizara hiyo haiendeshwi kisiasa bali imekuwa ikitoa huduma za kilimo kwa utaratibu kwa lengo la kuwawezesha wakulima kulima kwa mujibu wa miongo ya kilimo na utaalamu kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa.
Kwa mwaka huu wizara tunaweza kujisifu kwamba tumekamilisha upatikanaji wa pembejeo zote kwa wakati. Maana mpaka hivi ninavyokuambia sisi tushakamilisha pembejeo zote zilizopangwa katika bajeti ya serikali, tumeshazinunua, tumeshazipeleka kwa wananchi ili zigawiwe kwa wakulima msimu unapowadia.
Katika mkutano huo, ndugu Juma akatoa wito kwa wakulima kutoa ushirikiano kwa bwana shamba wakati wa msimu wa kilimo utakapofika ili waweze kulimiwa kwa wakati na kuepukana na malalamiko yasiyo ya msingi.
Hizo lililopo ambalo mara nyingi tunalipata kama changamoto kwa watu wetu katika sehemu mbalimbali ni kwamba ile michango ambayo inatakiwa itolewe na wananchi katika huduma ya matrekta huchelewa.
Naibu Katibu Mkuu amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika msimu huu wa kilimo cha mpunga imepanga kulima zaidi ya ekari 33,000 Unguja na Pemba, wakati katika bonde lililolalamikiwa la Kizimbani Sakafuni zipo ekari 280. Hadi hivi sasa asilimia 31 tayari zimeshalimwa katika bonde hilo. Hivi karibuni ZBC ilikutana na wakulima wa bonde la Kizimbani Sakafuni na kutoa kilio chao cha kukosa huduma za mabwana na mabibi shamba pamoja na pembejeo za kilimo.
Kama kweli nataka wananchi walime, basi wawe pamoja na wananchi. La, kama kilimo ni siasa, basi.
Robo kikombe ile ya kikombe cha chai hakije dawa itapiga hiyo. Hebu nifikirieni hali yangu ndio.
Hasa ndio maana humu nirudishe mara ya pili kwa sababu hali yangu duni, kwa sababu sina pesa ya kutia na trekta humu, kwa sababu na mbegu si pia na kwa mbegu sina.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.